Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya EU Media, tunaendelea na kupashana habari njema kuhusiana na maajabu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ni makala inayokujia kila siku ya Jumatatu na lengo ni kuendelea kukumbushana, kuelimishana na kuonyana kuhusiana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira ambayo ndiyo maisha yetu, na kwamba unapoharibu mazingira na kuchafua mazingira, basi unaharibu na kuchafua maisha yako na viumbe vingine hai pamoja na mimea. Hivyo basi ni vema tukiendelea kuelimishana kupitia taarifa mbalimbali za kuhusu utunzaji na uhifadhi wa mazingira, nyumba ya wote, tukiendelea kushirikishana kwa wanaharakati wa masuala ya mazingira, lakini pia kwa wataalamu wa masuala ya mazingira, vile vile tukisikia viongozi mbalimbali wa dini na serikali wakiendelea kutualika kutunza na kuhifadhi mazingira. Na tunaona namna ambavyo Baba Mtakatifu Francisco akiwa amelishikia bango ama kukazia ama kuendelea kusisitiza kuhusu utunzaji na uhifadhi wa mazingira, nyumba ya wote, hata kufikia hatua ya kutoa waraka. Waraka wa kwanza ambao ameutoa Baba Mtakatifu miaka 8 iliyopita ni wa Laudato Si. Na mpendwa mtazamaji, tumeona namna ambavyo Baba Mtakatifu akizungumzia kuhusiana na namna bora ya kuweza kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini vile vile kusisitiza ama kutoa angalizo endapo tutaharibu na kuchafua mazingira. Basi tuendelee na makala haya ambayo Baba Mtakatifu sasa amekuja na waraka mwingine wa Laudate Deum, Laudate Deum. Hivyo ni vyema tuendelee kushirikishana ili tuweze kunusuru maisha yetu na viumbe vingine hai pamoja na mimea. Lakini vile vile niendelee kukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media, waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, umechapishwa Oktoba 4, 2023, siku ya sikukuu ya Mtakatifu Francisco wa Asisi na mwanzo wa maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu inayonogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Waraka huu wa kitume umechapishwa baada ya miaka 8 tangu Baba Mtakatifu Francisco alipochapisha waraka wa Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Kumbe waraka wa kitume wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, unakita ujumbe wake juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, upinzani wa hali ya kuchanganyikiwa, shughuli za kibinadamu, uharibifu na hatari zake, kukua kwa dhana ya kiteknolojia Tathmini mpya ya matumizi bora ya madaraka, udhaifu wa sera za kimataifa na umuhimu wa kusanidi upya mfumo wa pande nyingi. Mikutano ya kimataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi, ufanisi na kuanguka kwake, matarajio ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 28 huko Dubai 2023, motisha za maisha ya kiroho katika mwanga wa imani sanjari na kutembea kwa pamoja katika ushirika na uwajibikaji. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wa kitume wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu, kwa ajili ya viumbe vyake vyote juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, anasema kwamba watu wengi wanaathirika sana mintarafu afya ya binadamu, kazi, upatikanaji wa rasilimali, makazi pamoja na uhamiaji wa nguvu. Haya ni matatizo ya kijamii yanayogusa na kutikisa utu, heshima, haki msingi na maisha ya binadamu. Athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani yamepelekea ongezeko la kiwango cha joto duniani na matokeo yake ni mvua kubwa zinazoambatana na mafuriko na sehemu nyingine ukame wa kutisha. Ongezeko la kiwango cha joto duniani kunapelekea kuyeyuka kwa barafu na matokeo yake ni ongezeko la kina cha maji baharini. Kumekuwepo na upinzani pamoja na kuongezeka kwa kina cha bahari, hali ambayo kwa siku za usoni itawalazimisha watu kuhama kutoka kwenye fukwe za bahari. Taarifa kamili ya matokeo haya zinapaswa kutolewa na kwamba waathirika wengi zaidi na masikini, ingawa 50% ya watu matajiri na nchi tajiri ndio wanaochafua zaidi mazingira, nyumba ya wote. Kumbe kuna haja ya kuwekeza katika teknolojia rafiki na mazingira. Changamoto kwa wanasiasa na wafanyabiashara kutenda kwa haraka. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu, kwa ajili ya viumbe vyake vyote, anakazia kwa kusema shughuli za kibinadamu zimechangia sana katika uchafuzi wa mazingira bora, nyumba ya wote, kwa kuongezeka kwa kiwango cha joto duniani, na kwamba matukio ya milipuko ya volkano ni kwa sababu ya ongezeko la shughuli za kibinadamu pamoja na uzalishaji mkubwa wa hewa ya ukaa. Uharibifu na hatari zake unazidi kuongezeka, kiasi cha chumvi kuongezeka pia, na hivyo kuathiri maisha ya viumbe vya majini pamoja na kuyeyuka kwa barafu. Ukataji wa miti ovyo ni hatari sana. Changamoto na mwaliko kwa watu wa Mungu kuwajibika zaidi katika utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Wachunguzi wa mambo wanasema kumekuwepo na uhusiano wa karibu sana katika kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona, yaani uviko 19, maisha ya binadamu pamoja na mazingira, kwani kila kitu kina mwingiliano na hakuna anayeweza kujiokoa mwenyewe. Kukua kwa dhana ya kiteknolojia mintarafu uchumi, fedha na teknolojia, na kwamba wachumi wamejikita katika mchakato wa kutafuta faida kubwa, na kwamba kumekuwepo na matumizi makubwa ya madaraka. Kumbe kuna haja ya kufanya tathmini mpya juu ya matumizi bora ya madaraka kwa kuzingatia uwajibikaji unaokita mizizi yake katika tunu msingi za maisha ya kijamii pamoja na kuongozwa na dhamira nyofu na utamaduni bora. Kumbe kuna haja ya kutengeneza mwingiliano wa mifumo ya asili pamoja na mifumo ya kijamii, Umakini, ukweli na uwazi ni mambo yanayomwezesha mwanadamu kutambua kwamba kumekuwepo na matumizi mabaya ya madaraka hata dhidi ya binadamu mwenyewe. Huu ni wakati wa kuwekeza katika kanuni, maadili na utu wema, kwa kuwekeza zaidi katika maisha, furaha na matumaini, kwa kufanya tafakari ya kina kuhusu maana ya maisha, uwepo wa watu duniani, kazi pamoja na dhamana ya maisha. Baba Mtakatifu Francisco anaelezea kuhusu udhaifu wa sera za kimataifa na umuhimu wa kusanidi upya mfumo wa pande nyingi kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Utu, heshima na haki msingi za binadamu zinazofumbatwa katika upendo, haki na mshikamano wa jumuiya ya kimataifa katika kutekeleza dhamana na nyajibu mbalimbali zinazoamriwa na jumuiya ya kimataifa. Hizi ni juhudi zinazopania kulinda na kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, mapambano dhidi ya baa la njaa na umaskini, mambo yanayopekenya na kusigina haki msingi za binadamu. Athari za miumbo, kwa maana ya muyumbo, miyumbo, kuyumba, myumbo wa uchumi kimataifa kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2008, pamoja na kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19, ni changamoto na mwaliko wa kuondokana na mfumo wa uchoyo na ubinafsi. Huu ni wito kwa jumuiya ya kimataifa, anasema Baba Mtakatifu Francisco, wa kuwekeza katika kulinda na kudumisha haki msingi za binadamu, amani, sanjari na kujikita katika kanuni ahuni inayoweza kumwilishwa katika masuala ya kimataifa na kwa watu mahalia, na kwamba kuna haja ya kujenga na kudumisha utandawazi unaogusa maisha na utume wa watu wa kawaida. Utu, heshima na haki msingi za binadamu zinapaswa kupewa uzito unaostahili. Kumbe changamoto mamboleo zinapaswa kushughulikiwa kwa kutumia nyenzo za kimataifa mintarafu mazingira, afya, utamaduni pamoja na masuala ya jamii. Lakini zaidi, jumuiya ya kimataifa ikazie umuhimu wa kuimarisha haki msingi za binadamu, haki za kijamii pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, pamoja na kuwa na waamuzi watakaopitisha maamuzi kwa kutoa nafasi itakayoweza kunogesha majadiliano katika ukweli na uwazi, mashauriano, usuluhishi, utatuzi wa migogoro pamoja na usimamizi. Kwa maneno mafupi, ni mwaliko wa kuimarisha demokrasia. Baba Mtakatifu Francisco anazungumzia kuhusu mikutano ya kimataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi, ufanisi wa kuanguka kwake. Kunako mwaka 1992, Umoja wa Mataifa uliandaa mkutano wa kimataifa huko Rio de Janeiro, Brazil, ambapo mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC ulipitishwa na wakala wake wa kuratibu, yaani Secretariat ya Umoja wa Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi ilianzishwa tangu mwaka 1994. Wakati mkataba huo ulipoanza kutekelezwa, kila mwaka Umoja wa Mataifa umekuwa ukizileta pamoja nchi zote duniani kwa ajili ya mikutano ya kimataifa ya tabia nchi. Wakati wa mikutano hii, mataifa yamejadili panuzi mbalimbali za mkataba wa awali ili kuweka vikwazo vya kisheria juu ya udhibiti wa hewa chafu. Kwa mfano, itifaki ya Kyoto ya mwaka 1997 na mkataba wa Paris uliopitishwa mwaka 2015, ambapo nchi zote za dunia zilikubali kuongeza juhudi Katika kujaribu na kupunguza ongezeko la joto duniani hadi nyuzi joto 1.5 na kuongeza ufadhili kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano wa 2019 COP 25 wa Madrid, Hispania haukupata mafanikio yoyote. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 huko Glasgow nchini Scotland kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba 2021 ni mkutano wa kwanza kufanyika baada ya maambukizi makubwa ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 na kama sehemu ya mchakato wa utekelezaji wa makubaliano ya Paris chini ya mkataba wa Umoja Mataifa mabadiliko ya tabia nchi, bado kumekuwepo na ugumu wa kutekelezwa kwa maazimio ya mkutano huu. Kumekuwepo na dalili za kutaka kubadili mfumo wa uchumi unaozingatia teknolojia rafiki kwa mazingira. Changamoto kubwa ilikuwa ni utekelezaji wa malengo yaliyofikiwa kadiri ya muda uliopangwa. Changamoto ya utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, haina budi kupewa kipaumbele cha pekee kama ilivyo pia kwa sekta ya afya na vita sehemu mbalimbali za dunia. Wito kwa wote ni uongofu wa kiikolojia unaosimikwa katika uongofu wa kijumuiya ili kuleta mabadiliko endelevu na ya kudumu, mambo yanayopaswa pia kuvaliwa njuga na jumuiya ya kimataifa. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 27 huko Sharm el Sheikh nchini Misri ulikuwa ni sehemu ya mchakato kwa jumuiya ya kimataifa kutekeleza kwa vitendo makubaliano ya mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. COP 27 ilikuwa fursa muhimu sana kwa jumuiya ya kimataifa kujikita katika mambo makuu manne. La kwanza, kudhibiti. La pili, kukabiliana. La tatu, rasilimali fedha. La nne, hasara na uharibifu, mitigation, adaptation, finance, loss and damage. Lakini uliathiriwa kutokana na vita kati ya Ukraine na Urusi na utekelezaji wake ukaathirika vibaya. Baba Mtakatifu Francisco anachambua kuhusu matarajio ya mkutano wa Umoja Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ya COP 28 huko Dubai, Falme za Kiarabu, kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 12 mwaka 2023. COP 28 ilete mabadiliko makubwa katika kipindi hiki cha mpito, mabadiliko ya kudumu kwa kujikita katika matumizi ya nishati ya upepo na jua, ili hatimaye kuachana na matumizi ya nishati ya mafuta. Huu ni uwajibikaji. Huu ni uwajibikaji wa pamoja utakaoirejeshea tena jumuiya ya kimataifa kuweza kuaminika tena katika maamuzi yake kwa kujikita katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisco anabainisha kuhusu motisha za maisha ya kiroho katika mwanga wa imani sanjari na kutembea kwa pamoja katika ushirika na uwajibikaji, kwa kutambua kwamba imani ya kweli inawatia nguvu wanadamu na kubadilisha maisha, inageuza malengo yao na kuangaza mahusiano yao na watu wengine sanjari na kazi ya uumbaji katika ujumla wake. Imani iwasaidie waamini kutambua changamoto na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoendelea kuhatarisha maisha ya viumbe hai. Huu ni mwaliko wa kusimama na kutafakari uzuri wa kazi ya uumbaji na kuupokea kama ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tayari kusimama kidete kuilinda, kuitunza na kuiendeleza kama kielezo cha uwepo wake angavu. Huu ni wito wa kutembea kwa pamoja na uwajibikaji kwa kuwajibika kutunza kazi ya uumbaji.
Na kuondokana na tabia ya uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote, kwa kuendelea kujikita katika mchakato wa upatanisho unaofumbatwa katika utu wa binadamu pamoja na tunu msingi za maisha, tayari kuunganisha nguvu binafsi pamoja na maamuzi na sera zinazofanywa na jumuiya ya kimataifa. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema waendelee kujizatiti katika kupunguza ongezeko la nyuzi joto duniani kwa kuonesha mabadiliko ya kitamaduni yanayopata chimbuko lake katika mabadiliko yanayofanywa na watu wenyewe. Huu ni mwaliko pia wa kufanya mabadiliko na kuachana na mazoea pamoja na kufanya maamuzi bora ya kisiasa ambayo yatasaidia mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Hivi ndivyo Baba Mtakatifu Francisco anavyohitimisha waraka wake wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, uliochapishwa Oktoba 4, 2023 katika maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hii ni habari njema ambayo Baba Mtakatifu anaitoa ikiwa ni mwaliko kwetu sisi sote, mimi na wewe, kutunza na kuhifadhi mazingira, nyumba ya wote. Kumbuka kwamba tunapoharibu na kuchafua mazingira, tunaharibu miili yetu, utu wetu, maisha yetu kwa ujumla, na tunachafua miili yetu na utu wetu kwa ujumla, na hivyo hakutakuwa na maisha tena. Hivyo basi, tusikilize, tuzingatie na tukubali kuyafuata haya tunayoelekezwa na wataalamu mbalimbali, wanaharakati pamoja na viongozi wa chama na serikali na wa kidini kuhusiana na utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka uko nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Nikusihi tuendelee kushirikishana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na utunzaji na uhifadhi wa mazingira, nyumba ya wote. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Asante na kwaheri.